Miongoni mwa mikhalafa ni suala la kuvalishana pete. Ili swala halimo katika Uislamu wala halipo. Sisi Waislamu hatuna kuvishana pete. Wamvisha pete mchumba wako, na ile pete yavishwa kidole gani? Cha pili kutoka mwisho, si ndio? Ha? Kama kuna mtu alipitia jahilia hii atuambie. Na wengine mmekuwa masalafu lakini mlipitia jahilia hii. Sasa Sheikh Al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi ameeleza katika kitabu chake Adabu Zifaf, ameeleza hii mila hii ni ya Kinasara, na ile siku ya kuoana, kwa maana hii mpaka ikaanguka kidole hichi, ili akivalishwa kinaanza kidole gumba alafu yavuliwa. Ni mila hii, ni ada hii ya Kinasara mpaka kinafikia kidole kile. Sheikh Al-Albani ameeleza mpaka kwa nini chafikia kidole cha nne. Ameeleza. Nasema leo sikusudii kuyataja sana haya mambo, mimi nitaka nipate siku nizungumze hiyo kielimu hasa haya mambo. Lakini hizi ni mila za Kinasara. Sisi Waislamu hatuna kuvishana pete. Na hatari imekuwa na mpaka ji mwanaume jengine nalo pia mwanaume eti pia limevaa pete ya uchumba naye, kwamba ana mchumba wake. Kwa kama yuko university asoma, ili mwanamke akimwona ajue tayari ana mchumba. Na pete zenyewe pia zina yani sura yake namna ilivyo. Pete ya uchumba si zipo au sio? Ilika. Hii ni mila za Kinasara, ni mila za kitaghuti, sio mila za Kiislamu. Haya ni mambo ya kuiga. Waislamu wanaiga mambo yasiokuwa yao.